Aisee, mageti tukifunga hatutaruhusu mtu yoyote kuingia ndani tena. Tumeongea, aisee, haturuhusu mtu kuingia ndani huko.
Mimi ni mwaliko hivi moja kwa moja.
Umealikwa na nani?
Sasa mama.
Unaweza kumpigia mtu aliyekualika?
Yaani mpaka niende hivi nitapata utaratibu kule getini.
No, tulie. Ah, maji unapeleka wapi? Ni maji yako ya kunywa?
Eh.
Hebu kunywa kwanza. Tena. Tena.
Nitamaliza sana tu.
Pita. Aisee. Wewe fika sema watu wa system wamesema niingie, ukishafika wewe sema watu wa system wamesema. Habari. Sema watu wa system wamesema niingie direct. Eh?
Wewe ni nani? Naomba tutambuane kidogo.
Naam?
Nani wewe?
Ndaro.
Yaani upo hapa kama nani?
Watu wa mama, si unajua watu wa mama. Chama cha Mapinduzi CCM.
Nasikia unataja system, ndio maana nakuuliza wewe mwenzetu.
Yani mama 2025 hii uchaguzi tumejipanga, lazima tumpe kwa kishindo, kafanya mambo mengi sana kwenye hili taifa letu. Wote tunampenda na sisi ndio system yenyewe ambayo tunatawanyika kuwakumbusha watu system yani.
Hilo linafahamika, na kuuliza wewe ni nani? Naona unatoa utaratibu hapo.
Lakini sio kwa ubaya, yani kwa ni kwa nia njema.
Wewe ni nani? Ndio ninachotaka kujua.
Ilikuwa sio kwa ubaya, lakini ni kwa nia njema. Lengo ni kila watu wafuate taratibu, sababu watu wasingeingie tu bila sababu ya msingi. Kwa ni kwa nia njema.
Wewe ni nani? Yani kitambulisho kinasoma nani? Unajifanya mwenzetu eh?
Ha?
Unajifanya mtu wa system mwenzetu.
Samani kaka.
Ha?
Samani.
Nivue utu wangu.
Mtu asiingie kama hana hiyo kitu.
Nivue utu wangu.
Sawa.
Kwa nini unaleta ubadhirifu hapa? Eh?
Vipi?
Nataka nikuoneshe picha yangu kamili.
Hey, habari zenu?
Salama.
Kwa nini mko nje?
Eh?
Kwa nini mko hapa sasa hivi?
Nilikuwa naongea hapa na kiongozi kwa ananipa utaratibu.
Utaratibu gani? Na kila kitu nishaambiwa kwamba inatakiwa mkae mtulie kwenye matenti yenu. Wewe vipi ndugu yangu?
Uliza, si unaulizwa huko.
Nakuuliza wewe, wewe ni yupi yani?
I say jitambulishe, tutagombana.
Kaka, wewe ndio nakuuliza wewe ni nani? Huyu tayari namfahamu, huyu ni msanii. Wewe ni nani?
Huyu sasa ndo yaani ndo atuambie kwa sababu alikuwa anajifanya mwenzetu.
Mwenzetu? Yaani wewe mwenzetu kivipi?
Wewe si unaulizwa au tubadilike hapa?
Tubadilike tena? Mimi nakuuliza wewe, wewe ni nani? Mbona hapa nje umesimama na huyu? Wewe si ni wewe, kitambulisho chako kiko wapi?
Unajua unatuuzi wewe.
Bwana, hebu wewe kitambulisho chako.
Oya nyie wasanii. Chakula huko.
Unaona? Kiko wapi? Haya, sasa inakusaidia nini? Unaweza kukosa chakula. Haya, vaa begi wewe, nenda.
Wewe vikale.
Halo mama, dokta kabisa. Aisee, kazi naiona mama, nimenenepa. Yaani kila napopita ni
Mama wewe sikiliza, mimi wamenipigia simu hadi watu wa Marekani. Hamna ambaye hataki kuliongoze taifa lake mama. Marekani wenyewe wanakutaka hata dakika 5. Mimi nakwambia.
Unasikia mama? Watu wanasema eti oh, tutumie dakika chache kuwaombea ambao wapenzi wako Dodoma wanapitia hali ngumu. Sasa ni uongo. Watu wako busy na kazi zako tu mama, nakubali.
Mama. Naomba uongee na Dr. Janabi Peter Msechu kala kila kitu leo kwenye lunch uliotuita pale Ikulu Chamwino. Mama, naomba masuala ya chakula yale sijirudie tena. Tumekuja huku kazini mama. Tupo huku kwa ajili ya mkutano mkuu mama.
Unasikia mama?
Nyinyi wote wachekeshaji hapa, nani anaongea na mama? Nani anaongea na mama? Nyie mmeletwa huku kwa ajili ya mama gani? Mama gani? Acheni mambo ya kijinga. Leo kulikuwa na lunch na mama tarehe 18 na tarehe 19 mkutano mkuu unaanza kwa ajili ya kujua maendeleo, ripoti wapi tulikotoka, wapi tunakoenda. Nyie mnaongea na mama gani? Mnaongea na mama gani? Nyie ni comedian, mmekuja huku kwa ajili ya hamasa.
Acha kelele, ongea na mama.
Mama
Ah,
mimi mama mzazi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non.
Vipi ndugu yangu? Mbona watu wanakupiga vikumbo, watu wanakukanyaga, ila wewe una furaha tu.
Yaani ndugu yangu nafurahi sio na kifani. Kifani unakijua?
Ipo kwenye katiba hiyo.
Hem, tulia kwanza. Na furaha, na furaha yangu sio siri. Hivi 98 unaijua 98?
98 nini nukta ngapi?
Asilimia 98 kama 98.
Ah, 90. Nilifikiri 98 ya redio.
Hiyo ni 49 mara 2. 7 mara 14.
Kaka, kwenye hesabu unaweza ukaniacha.
9604 mara 9 mara gawanya kwa 98 unapata 98. Hizo ni asilimia ambazo chama chetu, Chama cha Mapinduzi, zimeshinda uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ewala.
Tupo vizuri.
Naam.
Watu wanasema oh, mitaa inatulea. Kwani anayejua kulea ni nani?
Mama.
Mama ameshinda. Yaani sipo
Basi hiyo furaha yako hiyo.
yani
Ni nini ulisema na nini ina kifaruka nini?
kifani. Kifaruka tena.
Kifani?
Turuki kitu.
Ah, kifani.
Tunapitia kila kitu. Tunazima zote.
Tunawasha kijani.
Tunawasha kijani.
Ina kifani.
Kabisa na kifani.
Kaka, naelewa. Sasa hivi hata akija mtu akakukalia hapa, we furahi tu.
Nafurahi.
Maana una kifani.
Sina kifani. Nashukuru sana. Kaenjoy, kaenjoy bwana.
Nipo ndani.
Habari za usiku mabibi na mabwana. Nipo hoteli Dodoma huku, na kama unavyoona ndugu zangu hapo, mito ipo miwili. Ukienda hapo unakuta viti hivi ni viwili, na ukienda hata nje kwenye balcony unakuta kuna viti viwili, lakini ukirudi ndani unaona mtu mmoja. Je, nguvu hii mimi naitoa wapi? Ya kustahimili kuwa mmoja? Sio mimi, ni Bwana. Bwana ndo ananipa nguvu ya kukemea madhabahu ya kiasherati, nakemea madhabahu ya kifuska, kemea madhabahu ya tabia chafu chafu za kutoka usiku, nabaki ndani na focus na kazi, naangalia Man U inashinda hat-trick nani ya Madialo. Basi ni mimi, Mungu wangu na hoteli yangu na chumba changu cha vitu kama hivyo. Kwa hiyo funzo haswa ni kwamba sio lazima ukienda sehemu ujifuske fuske, uingie sehemu zilizo wewe kila shimo ni la kufocus nalo. Hapana, relax, spend some time alone, enjoy the view, enjoy your life. Hey, kama mimi hivi very focused, sina shida ndogo ndogo, na enjoy na maisha yangu. Mito hiyo naichukua, mmoja naweka kichwani, mmoja naweka katikati ya mapaja na lala. Safi kabisa.
Jirani, jirani.
Hey, jirani, mbona sauti vipi?
Vipi?
Safi.
Bwana, na mgeni kule. Sasa nataka atumie choo, sasa mimi kwangu kuchafu hatari.
What?
Choo. Yeye nataka aje atumie kwa.
Nipe dakika moja. Fresh, unaweza ukamwambia ingia.
Nilikuwa nakutalia bwana. Ni mimi. Ni mimi ndugu yangu.
Acha masiara, ni wewe.
Ni mimi. Kule kuna watu.
Bwana. Mpaka nafanya usafi bwanangu, kumbe wewe.
Ni mimi.
Poa, ingia. Ah. Ah, ah. Fresh.
Unaishi na nani humo?
Kwa nini?
I see, chooni kusafi, masiki meupe yananukia, hamna hata kutukutu kile. I say, yaani muda wote natamani niwe nimekaa chooni tu.
Ah.
Umeoa nini? I say, bana unaishi na nani humo?
Okay.
Vile vyoo unasafisha kutumia nini? I say kusafi yani katu.
Hawa ndo maki bwana.